Isionekane ya kwamba yale unayoyafanya nje kwa wazi siyo yale ambayo unayafanya ukiwa peke yako. Hili litakugharimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Kwa sababu atakayetoka moja kwa moja katika dini huyo ni kafir, atakayeingia moja kwa moja katika dini huyo ni mu'min, na yule atakayekuwa mguu nje mguu ndani huyo ni munafiki. Makundi ni hayo matatu. Kwa hiyo kama kweli umeamua kuingia katika dini hii ya Uislamu, basi unatakiwa uingie moja kwa moja katika Uislamu. Isionekane ya kwamba yale unayoyafanya nje kwa wazi siyo yale ambayo unayafanya ukiwa peke yako. Hili litakugharimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja katika washairi anasema, ana al-abdu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tandhuruni, mimi ndiyo yule mja ambaye alikuwa akifunga milango hakuna anayemuona, akijitahidi katika kumuasi Mola wake, lakini kumbe jicho la Allah lilikuwa likinitazama. Sasa haya anayozungumza wakati ambao muda wake wa kuiacha dunia umefika. Kwa hiyo hakutokuwa na faida ikiwa mtu madhari yake, mandhari yake ya nje na madhari yake kwa ujumla ni mtu wa dini, mtu wa msimamo, mtu wa sunna, lakini yale anayoyafanya akiwa peke yake yanakuwa yanakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu kwa ujumla. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yuta binnasi ila abwabil janna, wataletwa watu mpaka katika milango ya pepo siku ya Kiyama. Fayashhaduna bidiyari aljanna wa naimi aljanna wa riyadhi aljanna, watashuhudia diyaru aljanna, zile nyumba za peponi na neema zake na bustani zake. Wataonyesha kabisa pepo hii hapa, mpaka watakuwa wakipeana pongezi baadhi yao kwa wengine, kuona kwamba tumeshafaulu. Thumma yunadi almunadi asrifuhum anha, kisha atanadi mwenye kunadi, na mwenye kunadi hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atawaambia malaika, waondoeni hao katika milango hiyo ya pepo. Basi wataondolewa, watajikuta wapo katika milango ya moto wanasubiri kuingia. Qalu, wale watu watasema, ya rabbana law adkhaltana an-nara lakana ahwan alaina min an turiyana aljanna wa na'ima aljanna wa riyadha aljanna. Watamwambia Allah, lau kama ungetuingiza motoni, hilo jambo lingekuwa nafuu kwetu kuliko kutuonyesha pepo, nyumba zake, bustani zake, alafu kisha watuingiza huku. Kama wahujala siku 5 au 6, ile siku ya 6 bora usikione chakula kidogo ina nafuu kuliko mtu akukaribishe akunawishe, sahani imejaa nyama, hujala siku 6, unapeleka mkono na kushika na kwambia huli tena mpaka siku 3 zingine mbele. Hili ni baya zaidi kuliko asingekuonyesha chakula. Allah atawaambia hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyotaka. Qalu, watasema limadha aradta hakadha ya Rabb, kwa nini umetaka hivi ewe Allah? Allah atawaambia, nyinyi mlipokuwa na watu na waumini mlionyesha ishara ya kwamba nyinyi ni Waislamu, mavazi yenu, kauli zenu, matendo yenu yaliashiria Uislamu wenu. Lakini wa idha faraghtum, mnapokata faragha, sehemu ambayo wale waumini mnaokuwa nao hawawaoni, mko peke yenu. Sasa Allah anasema mkanibaris, mkaniasi kwa madhambi makubwa makubwa bila ya kujali. Ukiwa na waumini unajizuia ulimi wako uimbi mziki. Ukitoka hapa ukaenda kwenu umejifungia mlango, basi utaimba mziki, utaimba kasida, unajiona wewe ndio unafuata Uislamu. Kwa hiyo Uislamu wetu wa nje uwe ndio Uislamu wa ndani.